Baada ya kutoa kafara poli dogo, unatakiwa utoe kafara poli kubwa. Kizimba changu kimepungua, ninahitaji mafuta ya watoto wachanga sita.
Bimkola, unajua fika kuwa kizazi changu nilishakitoa kafara siku nyingi. Hayo mafuta ya watoto sita mimi nitayapataje?
Kuna vitu vingi uvielewi. Kuna kuyayuka kwa aina mbili. Kuna kuyayuka kuacha mwili na kuna kuyayuka na mwili wako. Nenda hospitali yoyote, watoto kila siku wanazaliwa. Tunahitaji mafuta ya watoto sita wachanga.
Bimkola, sio kazi rahisi kama unavyofikiria wewe. Mimi bado mchawi mchanga. Nitawezaje kuingia katika hao mahospitali?
Wewe ndio uliochaguliwa. Haya mafuta sisi yanatusaidia kupaa na atakusaidia hata wewe vile vile kuingia poli kubwa. Tunahitaji haya mafuta mara moja, unatakiwa uyalete.
Umependeza mama mtu.
Asante.
Unajua mwanzo ulivyokuwa na zile rasta ulikuwa ni mtu fulani kama umefusha, yani design kama umebeba shangazi kaja. Lakini sasa hivi mama mtu ulipotoa zile rasta, yani umekuwa kama kitoto cha 2000, yani umekuwa shanta shanta.
Ah, Bigi. Kitoto cha 2000 kati na watoto watatu. Mimi ni zaidi ya single mother.
Kawaida unajua zamani wakati niko bado kijana fulani hivyo mboi, niko nyumbani nasubiria ule ugali wa makonzi, ugali wa mantilio, ugali wa masimango. Nilikuwa naamini kwamba mimi mtu fulani siwezi kuwa na mwanamke ambaye mwenye watoto. Lakini kadri maisha yanavyozidi kwenda, naamini kwamba masingomaza wana kiti chao mbinguni. Unajua kwenye haya maisha ya design kwamba ogopa sana mwanamke ambaye kwamba anaishi mwenyewe alafu ana watoto, alafu unakuta mboi kashamtia mimba alafu kamkimbia. Alafu huyo mwanamke analea familia yake. Hao watu ni noma sana unajua kwenye maisha ya sasa. Kwa mwanzo nilikuwa naamini yani masingomaza yani ni watu ambao kwamba mimi siwezi kuwa na mwanamke ambaye mwenye watoto. Lakini kutokana na vitoto vya 2000 vina UTI sugu, vina gono kaswende, singomaza wanajua mapenzi. Kwa hiyo mimi naku appreciate sana.
Yeah, upo sahihi. Unajua si wanawake kipindi tukiwa mabinti tunapitia vitu vingi sana. Unapata mwanaume anakuzalisha, unaamini kwamba huyu labda ni mume wangu wa maisha, lakini inakuwa tofauti na ambavyo umetarajia. Anakuzalisha, anakutelekeza. Basi inabidi ulee mwenyewe watoto.
Respect sana kwako. Sema nini? Na ubao vipi jikoni bado?
Chungu kipo jikoni, ngoja niangalie.
Fanya hivyo basi. Unajua nipige kitu cha dongo nini? Dongo na nguruka kama watu wa Morogoro wa Kilosa kule. Nguruka moto wa moto na ugali. Fanya hivyo basi. Hamna noma.
We hapo unaenda wapi? Sikiliza nikwambie, dawa ya deni ni kulipa na sio kulikimbia. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kadri unavyozidi kulikimbia hili deni, unavyozidi kupiga hatua yako kukimbia deni, ndivyo deni lako linavyozidi kupanuka. Elewa maana ya kupanuka. It means deni lako lina expand. Do you know? Umeelewa hapo?
Kwani si nilisema nitawalipa deni lenu jamani? Halafu hivi hata kama mtu unamdai, yani unamkuta tu njiani unamvamia vamia tu eti kisa unamdai unamsimamisha popote. Ina maana nyumbani kwangu nyinyi hampafahamu? Muwe wastaarabu bwana, hata kama mtu unamdai mfuate nyumbani kwake. Ah.
Wewe una nyumbani kwako wewe? Kila tunakutwa tunakuja nyumbani kwako tunakuta kufuli. Haya, ulitaka sisi tukae tuzungumze na kufuli? Halafu umeshakutana na kiongozi wangu mara nyingi sana Alibai. Yule Muhindi yule, na anafahamu kabisa wewe ndiyo mdaiwa sugu, lakini naye pia umemkimbia. Sasa sikiliza nikwambie, hili deni utalipa, utake usitake. Talipa.
Alafu we dada, Uzuri wote, ulivyo mzuri mtoto wa kike. Ina maana wewe unajua kupendeza tu, kulipa madeni ya cheki. Juzi ulikuwa na fashion nyingine, leo una fashion nyingine. Kwa hiyo unajua kupendeza tu, kulipa madeni unashindwa kupata bwana hata maana wewe ina maana wakukupa hata 200,000 uje kupunguza deni. Lo.
We, tena koma. Yaani madeni yako wewe na kupendeza kwangu hata haviendani. Havihusiani kabisa. Eti kisa wewe unanidai mimi nishindwe kuvaa nipendeze, nivae mindala imeenda hivi, nikae lafulafu eti kisa madeni yako wewe. Tena nyinyi vidada ambao mnakopesha pesa, mnajidai kama mmepata. Akati tunajua mnalipwa 100,000, 150,000. Mnaanza kujikuta nyinyi mmejikuta. Nishakwambieni pesa zenu mtawalipa. Mmenielewa eh?
Afu Bulengo nilikwambia. Alipokuja yule kazi ofisini pale nilikwambia usimpe mkopo, ukasema oh ana vishawishi. Sasa vile vishawishi vyako utajua jinsi ya kumjibu meneja mkuu mambo ya mikopo.
Bwana wewe sikiliza. Haya tusiyazungumze bwana, na kuomba sikiliza. Usije tukaribiana kibarua hapa bwana. Lakini wewe ulionaje?
Umalaya tu.
Yaani nina shida. Naomba niazime pesa. Nina shida ni kubwa vibaya mno. Yaani nishahangaika kwingine kote, hakuna anayeweza kunisaidia. Ila wewe peke yako unaweza kunisaidia. Nisaidie, nitakurudishia kama wiki moja, wiki mbili, mwezi hivi. Nakuwa nishakurudishia pesa yako yote.
Nikukopeshe wewe pesa? Kwa ninavyokujua, yani mtu akitaka kukopesha pesa yake isiwe na kazi kabisa. Yani hiyo hela isiwe na mambo mengi. Kwa sababu wewe kurudisha pesa ya mtu ni mtihani. Kwanza hapa yenyewe nilipo na kudai pesa nyingi sana za huko nyuma, bado hujarejesha, bado nikuongezee hela? Hapana, siwezi kukukopesha hela.
Nikopeshe na wewe. Ina maana unajisahaulisha kama mimi ni anti yako. Ina maana babako akiwa na shida huwezi kumpa pesa? Mimi ni kama babako. Hebu nipe pesa basi. Nitakurudishia, niazimishe.
Ushaanza visingizio, ushaanza kwa kuwa wewe ndo baba uliyebaki, ndo kama shangazi, basi unaanza kutunyanyasa kwa sababu wewe ndo baba uliyebaki. Hapana, yaani huku ni kutuonea sasa. Sawa, nitakupa hela yangu, lakini naomba isichukue muda, uirejeshe mapema.
Sawa, usijali, mimi pesa yako nakurudishia yote.
Hii ndo pesa yangu iliyobaki ndani na ndo akiba yangu nakupa. Naomba uirejeshe mapema.
Safi. Nadhani nimefika muda mwafaka. Sasa sikiliza cha kufanya. Chukua hiyo pesa iko mkono wa kushoto, ilete mkono wa kulia. Nipatie hiyo pesa dada, upunguze deni.
Hivi kwanza wewe kijana unajielewa kweli wewe? Wewe uliona wapi hela ya huku unachukua unaiweka huku? Yaani kabisa unaona mimi sina akili timamu.
Mbona kama unataka kuichanganya akili yangu ndugu yangu? Sikiliza, nimekwambia hivi, chukua hiyo pesa huku lete huku tukalipe deni. Eh? Alafu unapolipa hili deni unajitengenezea nafasi nzuri ya kukopa pesa nyingi zaidi. Eh? Lakini unachokifanya hichi unajichafulia. Sikiza, hebu lete hiyo hela. Lete, lete, lete. Lete basi.
Eti tunataka tukuongezee pesa. Nyo, naijua hiyo. Uniongezee pesa wakati hela bado sijamaliza kulipa. Na hisi wewe umechanganyikiwa. Naifahamu hiyo vizuri tu.
Haya, sisi tumekuja tukukague ili tuweze kuidhinisha mkopo wako.
Lakini si niliwaambia mje jioni? Sasa hivi mume wangu yupo. Siwezi kuwaonyesha hivi vitu ambavyo naviweka dhamana kwa sababu yupo nyumbani. Kwa mngekuja jioni tungelimaliza hili jambo.
Sikiliza nikwambie dada yangu. Haya sio madela. Hizi ni pesa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mshirikishe mmeo hili swala ili kusudi tuweze kufanya hii biashara vizuri. Hizi ni hela mamangu, sio madela.
Alafu Huyu aliyeondoka na nyinyi mnamdai?
Tena yule ni mdaiwa sugu. Na kama wewe umemkopesha pesa yako, kimekulamba.
Nyinyi wazazi wenu si wanajifanya wajanja, wananitangazia mimi uchawi mitaani. Sasa nawakomesha kupitia ni nyinyi. Nataka muwe viburi, msiwasikilize wazazi wenu. Mmesikia? Wote nyinyi msiwasikilize wazazi wenu, muwe viburi kabisa. Na nawafunga kuanzia leo. Wote nyinyi wawili msiolewe. Hakuna kuolewa. Mimi ndo nataka hivyo. Muwe viburi kwa wazazi wenu. Msisikilize neno la mzazi yoyote, kuanzia wewe na wewe wote. Msisikilize neno la mtu yoyote. Muwe mnasikiliza mimi tu. Sababu gani utekelezi nilichokuagiza na kila kitu nilikuelekeza?
Bi Mkola, wewe ni mkongwe. Siku zote ukiona nyani mzee ameishi, basi jua fika amekwepa mshale mwingi. Isitoshe mimi ni mzazi, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Na kioneaje huruma kizazi usichokizaa? Tunaishi kwa yarabi nafsi, mmoja afe mwingine aendelee kuishi.
Bi Mkola, hapana, haupo sawa kabisa. Mimi siwezi.